Welcome and welcome back to my YouTube channel. Yeah, if you're new here, subscribe and turn that notification bell, guys. Yeah. So nimepotea though si vile na si kwa ubaya, ni kutulia tu. Yeah. And so guys, baby nitakuwa na sasa naanza kushoot video na mtoto eh. Kwa unaona sasa watoto wako shule. Masaa zingine unakuwaga fixed. Nakuwaga fixed sana. Wacha niseme nakuwaga very very fixed. Yeah, cause kuna kutayarisha watoto. Nimebaki na huyu mwingine kutayarisha daddy aende job. Yeah, so unaona nakuwa very fixed sana. Hadi time ya video nakosa. Masaa zingine mtoto analia, anasumbua. Eish, kuna washing, hizo ma general cleaning na ujue ni zile tu za daily daily, kupeleka lunch, after that watoto watokee shule. So unapata hata time ya hiyo content sina eh. Yeah, but nataka niwe na nini, na upload video na mtoto pia, na shoot video na yeye. Yeah, so guys, we are here for the gender reveal. By the way, sijaifanya a gender reveal of our baby since nikiwa na mimba. I don't know why, don't know if it's laziness or what eh. Yeah, sijaifanya gender reveal ya our baby. So if you have not been following us, yeah, kama hujakuwa ukifuatilia baba mtoto TikTok Safara Gathimiti, ni ngumu sana ujue gender yenye tulipata, ama ni ngumu sana ukuwe umeona mtoto eh. Yeah, for those who have been kufuatilia us huko TikTok, au najua hadi wameshapatana na sura ya mtoto, gender, name, hizo zote, but for me sijaifanya hizo vitu and I want to do all that right now. Yeah, so guys, for me wacha niseme, yani ushaikuwa, yani mimba yenye inakuwaga imegojewa sana, that how we were. Yani hey, mi niliwaambianga struggles zenye nilipitia before nishike hiyo mimba eh. Cause imagine kalikuwa kamekataa kuingia, kalikuwa kamekataa kushika. But finally God ni nani, kakashika. Yeah, so the day I wish nita nikishutigi hiyo video yake. Hiyo siku yenye nilijuaga niko na mimba ya huyo mtoto, though pia baba mtoto hakukuanga nikifanya inaitwa testing eh? Na nilikuwa na uko uto tu test kit. Yeah, niko na tu hapa. Cha kwanza niekelee hiyo jacket hapo eh. Niko na hizo test kits eh. Imagine sijai zitupa. Ndizo hizi. Sijai tupa these the test kits zenye nilipimanga. I remember that day yenye nilipimaga mimba bwanangu hakuwa. Alikuwa ameenda na kwao. Alikuwa ameenda ushago kwao. Cause mtoto wa brother yake alikuwa ameaga. So si na sisi tulikuwa kwenye harakati za kutafuta mtoto. So nilipimanga hii. Nilipimanga hii ya kwanza. Hadi sikuaminiki. Nilipimanga hii ya hadi sikuaminiki. Hey. Nikaona hapana, noma sana. Nikapima tena hii ya pili eh. Si unaona iko tuwili? Iko tuwili if you can see eh. So nilipimanga mara ya pili. Nikanunua ya kwanza. I was like, hey, what? Ni kweli ama? Yani sikuwa naamini ni kweli ama ni uongo eh. You can see eh. This one iko hapa. Yeah, uto tu lines tuwili. So kai mimi nilikuwa nimefurahia wacha tu. Venye nishika hii mimba, it was like ushaisikia answered prayer. Ilikuwa answered prayer kwangu. Ish. Hiyo siku nakwambia nilifurahia. Nilikuwa nauliza bwanangu atakuja saa ngapi nimuonyeshe kameshika. Yani the baby tulikuwa tunakagojea sana, tulikuwa tunakagojea sana. Hadi jina tulitafutaga kitambo, I think hadi maybe nilikuwa 5 months huko. Wewe ushaitafuta jina ya mtoto hata kama hujaanza kuenda clinic, cause unajua tayari unajua ni yeye. Alafu the best part in this ni kuwa kwetu nimezaliwa tu msichana wa kipekee. Kwetu ni mimi msichana wa kipekee. So I was like asking God, God, hey, why? Mi nilizaliwa msichana pekee, mi sinaga sister. Nilikuwaga na sister Mkubwa wangu cause mimi nafaa kukua third born. Huyo sister yangu aligongwa na gari akiwa primary, alikuwa class 8. Alikuwa class 8. Wakitokea shule hivyo mnatumagwa na teacher. Hey. Aligongwa na gari akakufa. So mi sinanga sister. So nilikuwa nauliza Mungu, Mungu, ushaikaa chini unatetesha Mungu, hata sasa inaacha kukua maombi. Inakaa ni kuteta, unatetesha Mungu kwanza, inaacha kukua maombi, eh? Unaanza kutetesha Mungu. Nilikuwa nauliza Mungu, Mungu kama ulikuwa unataka kukue lesbian to lesbian na gay to gay. Kama ndivyo ulikuwa unataka, mbona usinichaganishie, usichaganishe maharagwe na mahindi, unanipea vipi tupu. Lakini kazi ya Mungu haina makosa. Ndivyo inasemekanaga. Mimi hadi si ni kama kutetesha, hadi nilikuwa natetesha Mungu. Ushaiomba instead ya kuomba inakaa kuteta. Sasa I was like that, eh. Mimi hata sikuomba tena. Ni kama kutetesha Mungu. Mungu pia wewe nichaganishie. Mungu unaanza kumtetesha hadi na verse za Bible. Pia wewe uliona venye ilikuwa inaitwa aje? Wale walikuwa wa nini Sodom na Gomora, eh? Wenye walimalizagwa na Mungu. Kama huko unataka hiyo tabia, Bwana usinichaganishie. Hii unipe msichana. Alafu sasa kuna hawa mavijana, eh? But Mungu na yeye ni nani? Alijaza yeye. So our baby is girl. Our hey, mtu anasemaga hivyo ama niache tu kuongea Kizungu. And finally we have a baby girl, eh? But by then nilifurahia sana, eh? At least hadi kasichana man kanakuwa kakiwa na security, eh? Security tight. Huyu mtoto wacha niwaambie, analiaga kidogo. Analiaga tu kidogo. Anakai mam, mtoto analia. Ona hadi kanamwaga machozi, eh? Mapenzi ya big bros, eh? Mapenzi ya brother zao wakubwa. So guys, asante sana kwa kutuvumilia, and the baby is a girl, but wacha niwaonyeshe. Though si face reveal, sijakuja face reveal. Sijui kwanza nikavarisha hii sweater. Kako na kasweta hapa. And so guys, by the way nitaendelea kuwaletea vlogs na yeye cause tulishatan tuko 6 months na saa hii, so ameshaanza kukula. Imagine hadi nitawaletea vlogs nikikapikia. Though haka nako kanakataa chakula, hey, kanakataa chakula maajabu. Hakataki chakula kabisa. Come baby, come mami. Mama, hi beautiful. And here is our girl. Mama. Wapi mama yangu? Ah, mama. Ni mimi nilikashuka. Hapa napo nilikuwa na uvivu vilivyo. Nani alishuka mami? Nani alishuka mami yangu vibaya? Nani? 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 Lazima nijifunze kukashuka, eh? Lazima nijifunze kukashuka cause sahi oh, hataki kushuka lakini nywele yako nayo poa. Hebu nitawaletea nikijaribu kukashuka muone venye kanasumbua hapa. Nitawaletea video muone nikijaribu kukashuka. Kanasumbua kusumbua. Hakataki upuzi. Ndio nitawaletea hadi vlogs nikikashuka. Na hakataki kushukwa. So, hey, face reveal sitawaletea leo. So, in the next part it will be her name, eh? Hii nayo nitawaseparatia. Allow me to do this for today, eh? Nitawaseparatia. Cause pia nimewambia hii jina tulianza kuinini kitambo, eh? Tulikuwa tunaishughulikia kitambo. Cause my husband was like, oh, nataka aitwe Margaret. Ate Margaret. Namwambia, ah, babe hapana. Margaret ni majina za kitambo sana. Una imagine ukiita mtoto ati Margaret? Ah. Ah, ati unaita mtoto Margaret. Hey, majina za kina nyanya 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 yangu, eh? So ni hiyo upendo. Pia yeye alikuwa it's like huyu mtoto nataka kumname mamangu. Venye tu mamangu amenemiwa. Sitaki kuongezea. Sitaki kutoa toa. Nikamwambia oh no, oh no. Hatutamname hivyo. Hiyo nayo sitakubali. So tulimuita jina ingine hapo, but ya Kikuyu hatukucheje. Ya Kikuyu ni ile ile tu.
Ya Kikuyu nayo hatuku change. Cause mzazi ni mzazi, eh? Lazima anemiwe. Though me nimwambie tu ya Kikuyu wacha iremain hivyo. By the way, unajua nowadays hata si lazima wazazi wanemiwe ama unemu hao watu wenyu. Nowadays naonaga mambo iligeukanga. Unapataga mtu ameita mtoto majina tatu za kizungu. Mi sijui mbona inakuwaga hivyo, eti mara ni kuwatenganisha na hizo nini za kitambo, eti unawatenganisha cause maybe kuna majina mtu huyo mtu ameitwa mwenye unataka kuname, yani life yake haikuwa poa, maybe alikuwa mlevi, maybe alijinyonganga. So nowadays watu wanakataaga kuname watoto wao through nini hizo, but nitawaletea hiyo kwa next part, eh? Kwa next video, si next, bado ni next part nitawaletea kwa hiyo, eh. So guys, nitakuwa na update about my girl kukashuka, umuone aki warai hadi venye kanasumbua haka kamama. Kamama. Unataka kulia? Nini? Nyonyo. Nataka nyonyo. Ya, muone venye huwa kanasumbua haka kakishukwa. Nimekashuka na nywele yake. Hii ni nywele yake. Bila kuongeza ama kutoa. Nywele nayo ni ya mamake. Nywele nayo alichukua. Nywele nayo ni ya mamake hadharani, eh. Yeah, so nitakuwa nawaletea hizo vlogs nikikashuka, kakisubua, about the ear piercing. Hadi masikio kametobolewa haka nako ili mjue kalikuwa kamegojewa. Kaa hapo. Kaa hapo mami. Shika. Shika mami. Mamis. Mamis. Take. Nitakuwa na kuongelesha kizungu. Yeah, so nitawaletea hizo kwa the next part. And so guys, nimesema kama uta subscribe, please subscribe. Yeah, nitarudilia tu kawaida. Ni venye masaa zingine mtu husikia hivi hivi, eh. But one day one time shughuli itajipa, si ndio? Yeah, so guys, keep subscribing. Nimesema the name, the name, the name, eh? The name. Ah, yeah, nimeshawaambia months, nimeshawaambia months, alisha 10 months. So nitawaletea the name, eh? And about the cooking, venye huwa nakapikia, eh? Venye huwa nakapikia guys, muone kama nakapea balance diet ama nakapea mashagura, eh? Yeah, so guys, keep subscribed, keep tuned. Nimesema it's a baby girl. It's a baby girl. Na nikawaletea hadi photoshoot. Nitaanza kuwaletea photoshoot. Si hiyo ilishaisha. From the newborn to that month, eh? We always took her. We always nini kukapiga picha from that month, hiyo 0 month up to now, eh? Yani inaitwa aje? The growing miles. Inaitwa hivyo. The miles, the growing miles. Si ndio bibi? Yeah, nitawaletea, I will keep updating you. So guys, keep subscribed. Keep tuned, we love you, eh? See you in the next video. Yeah, stay tuned for the name reveal. Yetu haikuwa budget. Yetu haina budget. Gender reveal yetu haina budget. It's a zero budget gender reveal.